Kocha mpya Young Africans wanaweza kupata athari zozote kutokana na mabadiliko haya ambayo wamewafanya,
Nafikiri unapobadilisha technical bench tegemea kwamba kutakuwa na athari chanya ama athari hasi. Sasa inategemeana na mwalimu uliyemleta kwenye ile dhima nzima ya ufundishaji ama dhana ya ufundishaji, anaamini katika matokeo ya namna gani. Lakini naamini Young Africans pia wakati wanamu-approach mwalimu alimpa malengo yao ambayo hayawezi kwenda tofauti na kile ambacho tulielezwa awali kwamba mwaka huu anataka kufika robo finali. Kwa hiyo lazima amepewa short term, kwa sababu hakuna excuse yoyote ya yeye kuja kusema kwamba naweza nikapoteza tu mechi hizi afu mkanitazama tu. Hakutakuwa na excuse. Ile timu sio timu mpya kwamba anaanza kuijenga. Kwa hiyo no, mimi ninachokiamini mpaka anachukua amekubaliana na kile ambacho amekichukua, kwa sababu sidhani kama ingekuwa ni timu dhaifu angeweza kuichukua, kwa sababu mwalimu yoyote hakuna ambaye anataka kuharibu CV yake, wala hakuna ambaye anataka kuendelea kuchelewa kupata matokeo ya msingi ambayo yanaweza kaisaidia timu kuweza kupata matokeo bora.
lakini hajaisajili yeye.
Kwa hiyo I do believe hata yeye mwenyewe ameshapewa mwongozo wa ni wapi ambapo Young Africans inapaswa kuwa, na yeye pia katazama kikosi walichokuwa nacho Young Africans, bila shaka akajipa majibu kwamba inawezekana kabisa kwenda nacho kwenye nchi ya ahadi.
Ulikuwa ni wakati sahihi wa Young Africans kuweza kumwengua au kumuondosha Miguel Gamondi.
Kwa mtazamo wa kile ambacho watu wengi huwa tunatazama kwa nje, tungeweza kusema tukaguna, lakini waliomfukuza ndio waliomwajiri, sio? Na wao pia ndo wanaojua sana mchango wake kwenye matokeo ya timu. Inawezekana sisi tunaona Miguel Gamondi kafanya vizuri, kumbe wao waliokuwa nayo wanaona sio Miguel Gamondi aliyekuwa anafanya hii kazi iwe hivi. Wao hawaoni kama yeye ndo alikuwa sababu ya hayo matokeo. Kwa hiyo sometimes it happens, mwalimu anaweza akaja na mipango yake ambayo either inaweza ni labda ameshalewa, ameshafika sehemu akalewa sifa, huwa inatokea, anasema amebweteka, sivyo? Inaweza ikatokezea labda wachezaji wamefika sehemu wamepoteza ile hamu ya kucheza. Inaweza ikafika pia labda mwalimu amepoteza ushawishi kwenye dressing room. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea, na ufahamu kwamba si kila mwalimu anatimuliwa tu kutokana na performance. Kuna wakati hata maelewano na wenzie, maelewano kwenye timu, namna ambavyo anaweza kasababisha utulivu ama kanyima utulivu timu, ni baadhi ya vitu ambavyo huwa vinapelekea pia mwalimu kufukuzwa.
Wamemleta kocha mpya Sead Ramovic kutoka kwenye kikosi cha TS Galaxy. Watu wengi wanaguna sana kwa takwimu zake ambazo ameziacha pale kwenye PSL. Michezo 6, sare mechi 2, kupoteza mechi 4. Amefunga magoli 3, ameruhusu magoli 8. Wewe unaungana na watu ambao wanaonesha miguno kwamba huyu kocha kwa nini amechaguliwa kuichukua Young Africans?
Hapana, mimi huwa siguni kwa sababu always nitaguna kama Young Africans watapata matokeo mabovu kuliko ya Nesre, ya Gamondi, na huwa siguni mapema kwa sababu football ina surprise zake. Na pia nikupe mfano mwepesi tu. Kuna wakati ambao Wahispaniola wakati anaondoka mwalimu Luis Enrique walilaumu sana kwa nini anaondoka kwenye timu ile, lakini waliopita pale wakaja akina Luis de la Fuentes, sasa hivi unaona kila mtu anashangilia. Kwa hiyo kuna wakati ambao huwezi ukaiona iliyo kubwa kama hutafanya maamuzi magumu. Binafsi naamini kwamba amekuja mwalimu mwingine ambaye atakuja kuiongoza Young Africans. Ikiwa atafeli kuliko kile cha Gamondi, tutawashangaa sana Young Africans kwamba kwa nini walifanya hivi. Lakini ikiwa atafaulu kuliko kile ambacho amefaulu nacho Gamondi, you will give them congratulations kwamba ili deserve kuweza kufanyika. Kwa hiyo right time ndio right judgment, yani ilikuwa muda sahihi ama haikuwa muda sahihi kuweza kuamua.
Makocha wote wakubwa duniani au sehemu nyingine kokote huwa wanakuwa judged na statistic. Takwimu zikiwekwa utakubali yes, huyu ni kocha mzuri, huyu na mashaka mashaka naye. Kwa takwimu hizi za TX, za TS Galaxy unapata picha gani kwa mwalimu huyu Ramovic?
Naweza nikakuambia, naweza nikakujibu kwa njia ya swali dogo tu.
Njia ya swali ambayo ninatumia kukujibu inaweza ikanipa mwelekeo mzuri sana wa kuweza kuijadili hoja hii. Tunaye mwalimu kama De Zerbi. De Zerbi ni nani ambaye alikuwa anafahamu ubora wake mpaka Brighton walipofika pale? Hakuna aliyekuwa akifahamu. Nitakupa mfano mwingine wa Inzaghi akiwa na Inter Milan, amecheza fainali ya Champions League baada ya miaka mingi sana kupita, kafika nusu fainali kawapa Scudetto na vitu vingine kama hivyo. Nani aliyekuwa anamjua before? Tuna mtu kama Zinedine Zidane kutoka Real Madrid Castilla mpaka kwenda timu ya wakubwa. Amefanya kazi na Rafael Benitez kama msaidizi wake, kama mmoja kati ya maafisa wa benchi la ufundi. Timu ikawa inapoteza na Rafa Benitez anafukuzwa na yeye yupo pale. Alivyopewa hiyo timu kachukua ubingwa mara tatu mtawaliwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tafsiri yake rahisi tu ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa hufanyi vizuri TX Galaxy kwa sababu ya mazingira ya Galaxy, lakini ukafanya vizuri Young Africans kutokana na mazingira ya Young Africans. Lakini pia unaweza ukawa unafanya vibaya pale TX Galaxy, ukaja ukafanya vibaya zaidi Young Africans, wewe inatokezea. Kwa hiyo nafikiri rasilimali alizokuwa nazo Young Africans sizo alizokuwa nazo pale TX Galaxy, na naamini hata Young Africans walijiridhisha vizuri sana, kwa sababu mara zote wamekuwa wakileta makocha na wachezaji ambao hawana takwimu nzuri sana, lakini wakifika hapa wanaweza kufanya wonders. Tuliona kwa Miguel Gamondi alikuja akiwa hajafundisha mpira karibu miezi 6, sivyo? Tuliona kwa wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli alikuwa hajacheza kwa muda mrefu, lakini he proving us wrong, si ndivyo? Tuliona pia kwa Miguel kwa Nasreddine Mohamed Nabi anafukuzwa El Merreikh baada ya wiki 2 tu za wiki 3 za kufanya kazi. Ni nani ambaye angeweza kusema huyu kocha? Kwa hiyo wale ambao wana first insight ya kuamua ndani ya Young Africans, kuna nyakati wametu prove wrong, na hicho ndicho kinachoweza kugawa imani kwamba inawezekana wamefanya kama ambavyo wao wanafanya.
Lakini pamoja na takwimu zisizoridhisha za Sead Ramovic, watu wengi wanajiuliza amekaa pale kwa muda mrefu sana. Juzi ametoka kufikisha michezo 100 zaidi ya miaka 3 akiwa na TS Galaxy. Watu wengi wanachojiuliza kwa nini ameaminiwa kwa muda mrefu.
Ndio hiyo nakwambia, inawezekana ni mwalimu mzuri ambaye hajapata rasilimali nzuri ya kumfanya akatoa kile kilicho bora. Unajua ng'ombe wa maziwa huwezi ukamkamua tu kwa sababu ana chuchu. Yaani wewe ukawa unavuta tu kara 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 kwa sababu tu eti unaweza kumkamua. Ni lazima uwe na sababu ya kuweza kumkamua hivyo. Sijui unanielewa. Yaani lazima uoneshe kwamba namkamua huyu ng'ombe kwa sababu atanipa hichi na namlisha hivi, nikishamlisha hivi kinachofuata ni hichi. Lazima uwe na procedures ambazo wewe umezingatia na lazima zikubebe hizo procedures. Kwa hiyo si kila wakati utapata tu kile ambacho unakihitaji, si kila wakati utapata tu kile ambacho wachezaji wanahitaji kukupa. Kwa hiyo kuna wakati ambao unapaswa kupata kitu cha tofauti, na hicho ndicho ambacho watu huwa wanakitazama zaidi. Kwa hiyo amedumu pale kwa muda mrefu kwa sababu labda waliamini kwenye uwezo wake, labda alikuwa anafanya vizuri, labda alikuwa ni kocha anayeweza kusikiliza matakwa ya viongozi, labda walikuwa na uwezo wa kumpelekesha, labda alikuwa anajitafuta. Yes.
Kuna video moja ambayo ina trend akiwa anazungumza akiwa kule South Africa, anasema kwenye timu yake hataki masuala ya ulevi, hataki masuala ya party, wala maisha yale ya yani upo upo tu. Baada ya kuona ile video umepata picha ni kocha wa aina gani ni bwana Sead Ramovic?
Ni mkorofi, mtata.
Ni mtaa.
Yes, kwa sababu wachezaji wengi huwa hawapendi kuchungwa, hasa wa ukanda wetu, lakini ukutana na kocha wa namna hiyo, mchezaji anaweza kumwambia da, kocha huyu balaa, huyu kocha mnoko na nini na nini, kocha anatubania na nini, lakini kwenye level ya timu, na naamini inawezekana Young Africans wamelizingatia sana hilo. Sababu mojawapo inayozungumzwa ya kushuka kiwango kwa baadhi ya wachezaji inatajwa ni kutodhibitika ama kuonekana kwenye maeneo ambayo yanaweza kuachia maswali mengi. Unajua sio dhambi mtu kuwa labda kuonekana kwenye hayo maeneo, lakini unaonekana muda gani na kazi inafanyika muda gani na unaifanya kwa ufanisi wa kiwango gani. Ronaldinho Gaucho kuna wakati alishawahi kusemekana kwamba anaweza kawa yupo kwenye sehemu ambayo ni ya starehe dakika chache tu kabla ya mechi, Yani masaa 3 au 4 kabla ya mechi ukamwona yupo kwenye eneo ambalo linakupa maswali mengi kuliko majibu, lakini ukimpeleka uwanjani anakufanyia wonders. So nani ambaye atadoubt kuhusiana na hicho kitu? Kama unaonesha ubora, you deserve to be there.
UPETE, mimi nikushukuru.
Shukrani pia.